Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna ya kutengeneza donut zinazotokana na viazi. Karibu jikoni. Viazi vyenyewe ni kama hivi hapa. Hivi ni viazi mbatata ama viazi mviringo, wengine wanaita viazi vya chipsi. Kwa hivyo utaweka viazi kiasi ambacho wewe mwenyewe unapendelea. Ukipata viazi vyako namna hiyo, unaanza kumenya. Tunatoa maganda kama hivyo tayari. Baada ya hapo, viazi vyangu mimi hivi hapa tayari nimeshaviosha. Naanza kuvikatakata sasa. Kwenye kukata hapa hakuna sheria. Kata tu saizi ama staili yoyote unayoipendelea, ndogo ndogo, kiasi ambacho kitasaidia kuweza kuivisha kwa haraka. Umeona saizi ninayokata mimi ni hii hapa. Kama hivyo tunakatakata viazi vyote ambavyo unakuwa umeviandaa. Tunataka tutengeneze donut ya viazi. Ni nzuri sana, ni tamu, ina ladha nzuri. Ukijaribu kutengeneza kitu kama hiki utaniletea mrejesho kwamba ni kweli nzuri. Basi naendelea kukatakata kama hivi. Wakati tunaendelea, ninaomba kama wewe ni mgeni wa chaneli yangu, basi utabonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Haya, nimesha katakata kama hivi. Sasa naviweka katika sufuria. Nitaviweka vyote kwenye sufuria tayari. Haya, baada ya hapo weka maji kidogo, maji ambayo yanaweza yakaviivisha, maana kinachofuatia hapa tunakwenda kuvichemsha. Nafunika sufuria yangu kama hivyo, ninaweka jikoni na vichemsha mpaka vitakapoiva kabisa. Haya, tayari vimeshaiva kabisa kama hivyo, ndo navitoa sasa, naviweka katika mahali ambapo ninaweza nikaviponda. Umeona vimeiva kabisa. Viivishe kabisa kiasi kwamba viwe laini kabisa, rahisi kuponda. Umeona ninavyofanya? Kwa hiyo kama una ile chombo kifaa kingine cha kupondea, basi unaweza ukaponda. Lengo hapa ni kwamba tupate tu viwe vikiwa laini kabisa. Kwa hiyo tunaponda kama hivyo. Tayari umeona imekuwa laini kabisa. Basi viazi vyetu vimeshalainika kabisa. Baada ya hapo, chukua yai moja, utagonga, utaweka hapo yai lako. Kama ukipenda mawili pia sio mbaya, uamuzi ni wa kwako. Baada ya kuweka yai kama hivyo, tunaanza kuweka na viungo vingine sasa. Nitaweka corn flour kama hivyo. Hapo ndio wakati wa kuweka sasa viungo vingine ambavyo unapenda upate ladha nzuri ya donut zako. Ukiweza unaweka peppercorn, unaweza ukaweka tangawizi ya unga, bila kusahau pilipili ya unga, na yenyewe unaweka kijiko kimoja kimoja kama hivyo, ama unaweza ukaweka nusu kutegemea na wingi wa viazi vyako. Mimi nimetengeneza viazi vitatu tu, kwa hivyo naona imekuwa ni kidogo. Basi ndio wakati unaweka vile vitu vyote ambavyo unapendelea, ikiwa ni pamoja na chumvi kidogo. Baada ya hapo sasa unaweka unga wa dengu. Unga wa dengu huu hapa ndo ninaotumia mimi. Nitaweka vijiko kama viwili ama viwili na nusu, ukiweka vitatu pia si mbaya, ila tu uangalie kiasi ambacho kitatengeneza donge letu liwe lina ugumu ugumu fulani, lisiwe gumu sana kiasi ambacho itashindwa kukatika. Kwa Kwa hivyo hapa unaweka unga wa dengu, lakini kama pia ukikosa unga wa dengu unaweza ukaweka unga wa mchele, bado itakuwa ni nzuri sana sana sana. Basi unachanganya kama hivi, unachanganya mchanganyiko wetu wote ikiwa ni pamoja na yai na vile viazi tulivyoviponda tayari. Wakati tunaendelea kuchanganya hivyo, basi ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Baada ya kutokea kengele pale utaibonyeza kama wewe ni mgeni, ili kila nitakapokuwa nikirusha video zangu utakuwa ukipata notification kwamba kuna video mpya imetolewa. Basi ninakushukuru sana kwa kuwa utakuwa umenisupport. Haya, nimekanda sasa ile donge langu lote nimemaliza. Hapa napaka mafuta tu kidogo juu ili tuweke utulie sasa kwa muda wa dakika 10 hivi. Haya, kwa hiyo baada ya hapo sasa nafunika, nitafunika kwa muda wa dakika 10. Haya, tayari dakika 10 zetu zimefika tayari, tunaanza kukatakata. Naweka mafuta kwenye mkono ili usishikane. Haya, naanza kukata kata vidonge vidogo vidogo kama hivi. Staili ambayo unajua inaweza ikawa rahisi kuiva mpaka ndani. Nakata kidogo kidogo. Kumbuka niliweka baking powder kijiko kimoja pale. Hii baking powder ndio inasaidia hii kitu iwe laini wakati ikiwa imekaangwa. Baking powder kijiko kimoja. Haya, naendelea kukata vidonge vidonge kama hivyo, unaweka pembeni. Naweka kama hivyo, naendelea kukata vidonge kimoja kimoja kama hivyo tayari. Baada ya hapo sasa unachukua donge moja moja kama hivyo, unatengeneza bapa kidogo, halafu kidole kimoja unafanya kama hivi ninavyofanya ili uweze kupata tobo hapo katikati. Angalia tu jinsi ninavyofanya, alafu inakuwa ni rahisi na wewe kurudia. Kama hivyo unatoboa hapa katikati. Basi utaendelea kufanya hivyo mpaka vidonge vyako vyote viwe vimekwisha kabisa kama hivyo tayari. Baada ya hapo, weka kikaango chako cha mafuta kiasi jikoni, na kikishapata moto utaanza kuweka donati zetu. Sasa tunaanza kuzikaanga. Tutaacha zikaangike vile, tutakaanga mpaka pale tutakapoanza ona rangi imeanza kubadilika, imeanza kuwa ya brown kidogo, ile rangi nzuri ambayo unapendelea. Hapo inakuwa upande mmoja unakuwa tayari, utageuza upande mwingine kama jinsi ambavyo utakwenda kuona. Donati zetu hizo ni tamu, zinanukia vizuri kutokana na vile viungo tulivyokuwa tunaweka mwanzo. Ni nzuri kwa kweli. Ukiweka viazi unachanganya na unga wa mchele ama unga wa bagia ule wa dengu. Kama hivyo tayari rangi imeanza kuwa nzuri, umeona? Donati zetu zimeanza kuiva vizuri upande mmoja, tunageuza. Ni nzuri kwa kweli. Basi ninakukumbusha kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu na unapendelea video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele inayotokea baada ya neno subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine zinazofuata. Tukiwa tunaendelea kutengeneza donuts zetu, tunaona zinaendelea vizuri na tumepata rangi nzuri namna hiyo. Ukiona pande zote mbili tayari kama hivyo, unatoa. Umeona donati zetu zimekuwa nzuri. Ona jinsi ilivyokuwa nzuri, imepasuka vizuri, ni tamu sana.
Na kushauri ujaribu na wewe, ni nzuri na tamu. Basi natoa zote, utaendelea kupika mpaka zote zitakapokuwa zimekwisha. Donati hii unaweza ukala kwa kushushia na juisi ama soda ama chai, vyovyote vile utakavyopendelea. Na chakula hiki unaweza ukala wakati wowote ule. Ninakushukuru kwa kuwa umenisupport katika channel yangu. Naomba uendelee kunisupport na usisite kuweka comment hapo chini ya hii video ili niweze kufahamu maoni yako na mawazo yako na ushauri wako, niweze kuboresha siku nyingine. Asante kwa kuwa nami wakati wote. Kwa heri.